Hakuna haja, mimi nakuambia hakuna haja, eh? Hakuna haja unaanza kutuambia, eh? Tumekuangalia sana, tumekuangalia sana na iwapo ulichaguliwa na Wakenya mwaka wa 2022 ufanyie Wakenya kazi, ukaonyesha ukabila kwa hali ya juu. Huyu ndugu yetu huyu kutoka Mount Kenya hapa anaitwa Rigathi Gachagua, yale maneno ameanza kuropoka kutoka kinywa chake, hiyo ni ya kuleta vita katika nchi yetu, hiyo ni ya kuleta vita katika nchi yetu, na sisi ni Wakenya, hatutaki mambo kama hayo. Wewe ni ule, wewe twakwambia, wewe ni ule ulikuwa unaambia watu kuhusu milima, na sisi tukakuuliza kama Wakenya ni milima ngapi iko hapa Kenya. Ukaanza kutuambia huyu jamaa anaitwa William Samoei Ruto, daktari mwenyewe, yeye hako na ukabila. Tumekuja kugundua wewe ndio ulikuwa na ukabila, na hiyo maneno ndio ilifanya ukaimpeachiwa pale parliament pamoja na senate, ukaenda nchi. Saa hii twataka uende pale nyumbani ukae huko, hatutaki kusikia maoni yako. Sisi tuona pale Western kuna milima pia. Sisi tuangalia pale Nyanza kuna milima. Sisi tuangalia hapa Masailand kuna milima. Sisi tuangalia hapa Ukambani kuna milima. Sasa ni milima gani hiyo ulikuwa unaambia Wakenya wewe? Ndio maana Wakenya wakaangalia, wakapeana maoni, tukafanya public participation, tukasema huyu makamu wa rais anaitwa Rigathi Gachagua aondoke. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akasikiza kilio chetu, akaimpeachiwa parliament pamoja na senate, aende kabisa, na alienda. Saa hivi majuzi nimekuona ukienda pale United Kingdom, eh? Pale UK, wewe Rigathi Gachagua, eh? Ukaenda huko unaenda kuongea vitu vingine kuharibia nchi yako sifa. Unaanza kusema ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto daktari ati kazi imemshinda, ati mambo ya education imemshinda. Mambo ya education, mtu aliweka msingi mbaya ni Uhuru Muigai wa Kenyatta, ndio waliintroduce kitu kinaitwa CBC. Huyu akiingia hakuelewi naanzia pande gani. Sasa unaanza kumlaumu, unaanza kusema ya kwamba ati watoto wengi hawaendi shule. Hakuna siku hata moja Mheshimiwa William Samoei Ruto ameandikia Mkenya yoyote ama ameandikia mwanamke yoyote ako hapa Kenya ama mwanaume mulale kwa kitanda mupate watoto, ati mtarajie serikali ndiende kuwasomesea watoto. Hakunanga kitu kama hiyo. Mheshimiwa William Samoei Ruto sio yeye anasikia utamu, yeye anasikia utamu wa bibi yake peke yake. Na nyinyi wale wa Kenya wengine nyinyi ndio mnasikia utamu kwa kitanda, sio Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi nataka nikwambie wewe Rigathi Gachagua, kuanzia leo usikie wale watoto wako, eh? Wale watoto wako, mimi nakwambia wale watoto wako, si Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuandikia barua mlale na bibi yako anaitwa Dorcas, eh? Ati ukuje kutarajia ati serikali kusomese. Hakunanga kitu kama hiyo. Wale watoto wanapatikana kwa sababu ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anafanyanga hiyo mipango, lakini sio Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tumeona umeenda UK, unaenda kuongea maneno mengine machafu kabisa, mpaka ikatukera sisi kama Wakenya.